Na mtazamaji, kando na taarifa yetu tuliyokuandalia hapo awali ni kuwa wazazi wa watoto walio na mchanyato wa akili wamehimizwa kujitokeza na kuwatafutia wanao matibabu mapema ili wawe na malezi bora. Huo ndio ujumbe uliosheheni uzinduzi wa kampeni ya kutoa uhamasisho na kupunguza visa vya unyanyapaa kuhusu ugonjwa huo.
50 seconds to go. They know. Lazima ubebe hii hawa.
Kampeni kabambe ya kutoa uhamasisho na kujenga nyenzo za wazazi kuhusu jinsi ya kuwalea watoto walio na mchanyato wa akili imezinduliwa humu nchini. Shirika moja lisilo la serikali linaloendesha kampeni hiyo limesema nia hasa ni kutoa habari sahihi kuhusu hali ya watoto hao na kutafakari mbinu ya kuchukua hatua mapema.
When a mom has information about how to take care of their child, their child will be able to grow to their fullest potential and even go to school and have a career. So our celebration today is we want to celebrate the children. We want the children who have cerebral palsy to be able to access therapy because therapy is very, very expensive, making it out of reach for most families.
Mwakilishi wa shirika hilo Juliet Muhia ametaja changamoto kadhaa, miongoni mwazo muundo msingi duni wa kushughulikia watoto walio na mchanyato wa akili.
From therapy being expensive, it is also not accessible. Not many centers offer therapy to children with cerebral palsy. There's also the fact that when you go to, because of not having enough centers, when you go to therapy, you're given like a day each and every week. So a day is not enough for a child to be able to acquire her milestones. If you say one day in a week, that is 4 days in a month. But ideally, a child with cerebral palsy is supposed to have a minimum of 3 sessions in a week so that they are able to achieve their milestones.
Dennis Mureithi ambaye ni mtaalamu wa matibabu ya viungo amewahimiza wazazi walio na watoto walio na mchanyato wa akili kutafuta matibabu mapema, akisema asilimia 90 ya ugonjwa huo inaweza kutibiwa kupitia ulainishaji viungo.
Early. Most of the parents actually, there's this stigma whereby some parents will hide the kids because of the social presentation, but mostly when kids come to us early, they get to live their normal life because therapy will help in re-educating the muscles, re-educating the nerves, and teaching the kids how to hold themselves up again.
Ugonjwa wa mchanyato wa akili huathiri viungo na misuli, uwezo wa kuzungumza na hata kuketi au kusimama. Ugonjwa huo unaweza kumwathiri mtoto wakati ama baada ya kuzaliwa. Caroline Kamau nikiripotia Darubini ya Channel 1.